Huyu bibi amegombana na mke wake, salisha watu kabla muda hajaingia. Sawa, muda hajaingia kabisa, au maanake muda mara nyingine tunaangalia jua, mfano dhuhur, kama mtu amesimama hivi, unaona huna kivuli, hii muda kusali Mtume amekataza, yani huna kivuli, hii Mtume amekataza muda hii mtu asisali. Lakini kidogo mtokea kivuli hapa kidogo, umetokea ameshaanza wakati dhuhur mwanzo, mpaka inafika kivuli na hii kitu iko sawa sawa mwisho wa dhuhur, shazidi ingia asr. Sasa kama kweli huyu mtu anasalisha bila muda hajaingia, wewe usimfuate. Na hii haigongani fatwa yangu hii katika hadithi nimesema, ila mimi nakusudia kiongozi wa umma ni huyu imam msikiti, yeye sio kiongozi wa umma. Lazima unambahishe, fahamishe bana, unasalisha muda hajaingia. Ni kweli wewe kama uhakikisha muda hajaingia kweli, lakini wewe usimfuate. Hii hadithi yangu ni tofauti. Ile kiongozi wa umma na kiongozi wa umma ni hakim muslimin, khalifa. Alikuwa zamani khalifa makhalifa wao wanasalisha watu. Naam.
Swali.
Naam.
Mimi nauliza kidogo, itakuwa sio ndani ya mada hii ya Ramadhani, lakini kwa nataka tupate faida.
Naam.
Nauliza, kuna audhu billahi samiu alim, audhu billahi minashaitani rajim.
Shetani rajim.
Sasa hii audhu billahi samiu na audhu billahi minashaitani rajim, aya au dua au kitu gani nataka nijue? Nani nataka nipate ufafanuzi hili swala, nataka nijue.
Tatakwamini inshallah. Bismillah. Swali ndugu yangu anauliza, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim ni aya katika Qur'an, sio hivi? Na Allahumma na'udhu bika nini ya pili?
Billahi samii.
A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Naam, alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim hivi hivi sio aya katika Qur'an. Yani a'udhu, hakuna aya inasema Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hakuna. Lakini Allah ameamrisha sisi tujikinge na shetani. Lazima a'udhu billahi minash shaitani rajim ni lazima tujue maana yake Kiswahili nini. Maana kwa anasema nijikinge mimi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala katika shetani ambaye Mungu amemlaani au Allah amemfukuza. Yaani wewe unasema mimi nijikinge Allah anilinde kwa shetani ambaye mal'un au marjum. Sawa. Sasa imekuja aya hii a'udhu billahi minash shaitani rajim katika Qur'an hakuna, lakini Allah ameamrisha hivi. Yani Allah ameamrisha hivi. Tumeelewa vizuri? Wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitani rajim. Imekuja kama unasoma Qur'ani mjikinge Allah katika shetani ambaye mal'un. Lakini a'udhu billahi minash rajim aya Qur'ani hakuna, lakini Allah ameamrisha sisi tujikinge na shetani. Amma a'udhu billahi samil alim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi katika dua al-istiftah tuseme hivi, au wakati tunasema Allahu akbar tuseme dua al-istiftah kabla ya kusoma Qur'ani. Mtume mara nyingine anasema a'udhu billahi min samil alim shaitani rajim min hamzihi, imekuja katika hadithi. Lakini a'udhu billahi minash rajim hivi, a'udhu billahi minash rajim aya hakuna, lakini Allah ameamrisha sisi jikinge shetani wakati tunasoma Qur'an. Idha qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitani rajim. Naam. Salam tabarak.
Swala mawili
Maulid.
mawili.
Naam.
Moja, najua maana ya funga ni kujizuilia kula na kunywa kutoka kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa
Naam.
Wala kula daku unakuwa mara nyingi unakuwa unatangazwa maredioni. Mwisho kula daku ni saa 10 dakika ngapi? Je, na hivi ikoje?
Alhamdulillah. Huyu ndugu yangu anauliza mambo somo, anasema jua shazama, je, ni futuru hata kama adhana hajaadhiniwa? Kama uko mjini huwezi kufuturu mpaka usubiri muadhin aadhinie. Isipokuwa kama uko wewe shambani, lakini umeona jua umezama kabisa, haina mawingu, haina yani shida, ni wazi imezama kabisa, hapa peke yako unaweza kufuturu maadamu unaona, lakini hakuna, sio hamna mvua, hamna nini, hamna vumbi, hapa unaweza kufuturu peke yako. Lakini maadamu uko mjini hapa na msikiti uko jirani yako, huwezi kumkhalifu, msubiri mpaka muadhin adhinie. Sasa swali nauliza huyu mtu, wewe kama anafuturu peke yako, basi sali peke yako, na dhuhur sali kabla adhana sali, wewe basi nenda peke yako. Hapana, muadhin umeweka msikitini, anatembea na kalenda, sio hivi, adhini kwa matamani yake. Sasa wewe mfuata na usimkhalifu umma. Kweli Mtume anasema khairi katika watu hawezi kuondoka kama wanafanya kufuturu haraka. Sawa, kufuturu haraka, lakini usimkhalifu watu, subiri mpaka adhiniwe. Ama daku, ndio neno sahar au suhur. Suhur hii neno sin na hara mara nyingi katika lugha ya Kiarabu inahusiana kitu nijificha. Hata uchawi wa Arabu unaitwa as-sihr. Siku moja nimeona msikiti sio hapa ameandika masjidu as-sihr, mshangaa masjid as-sihr, labda nataka as-sahar, lazima uweke fatha sin. Watu pia msikiti wa uchawi, watu watakimbia wageni. Sio kila kitu unaandika tu mtihani. Mwana kumbuka Dar es Salaam kule nimesali msikiti, nimechelewa kama rakaa kwanza, rakaa mbili. Imam ametoa salamu, nimesimama na sali ile rakaa mbili ambaye ni nimekosa. Imamu anaomba dua mpaka nitakucheka ndani ya sala. Anaomba dua ya tendo ndoa mbele ya watu. Allahumma jannibna shaitan, watu amin, wajua shaitan mara zaktana. Sasa dua hii sio mara baki hapa. Sio kila dua tu unabeba, sio sahihi ndugu zangu. Sasa neno sin hara mara nyingi Kiarabu inakusudia kitu haonekani. As-sahur, mita sahur, chakula inaliwa wakati wa usiku manane. Na mchawi mita mchawi na wakati ile anafanya mambo yake. Huwezi kuona mchawi saa moja, saa mbili anafanya, mchana anafanya kitu, mambo yake wanafanya ni usiku. Tena usiku manane. Na Allah anamwambia, amemsifu sahaba anasema wa bil ashari hum yastaghfirun. Wakati sahar wao wanafanya istighfar. Sasa sahar wameita sahar wakati watu yuko katika usingizi, hakuna watu kutembea, watu wametulia ndani ya manyumbani. Hapa leta wakati sahar. Sasa hii itakiwa watu awale dako. Katika adhana kwanza unaweza kula dako saa 10, saa na nusu, 10, kabla adhana ya pili unaweza kula hapa. Hapa ni wakati wake. Hata kama umeshiba ndugu zanguni, mtu ameshiba kabisa, hata kula tena mbili tatu. Na Mtume katika hadithi anasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Kuleni daku, daku ina baraka. Hadithi nyingine Mtume anasema tofauti somo yetu na somo ahli kitab, wao hawali daku, sitakula daku. Daku inakula wakati ya adhana ya fajri ya pili, kabla yake. Maana ashabu anasema Mtume alikuwa anakula daku, anakaa kadri ya kusoma aya 50 au 50, baadaye neno anadhim tunasali. In aya 50 nusu saa, dakika kabla adhana ya pili mtu ale daku. Ama saa 5 saa 7 sio daku, hii ni dina tu, asha tu, wala sio daku. Hivi ambayo sheria imeamrisha. Naam. Naam Sheikh. Salam taala.
Lakini na vile vile kuna maimamu ni wazito, Allahu akbar kwenye kitendo hajafika, watu hawako washafika zaidi. Sasa je, kwa vipi ya huyu imamu ambaye ni mzito anatoa takbiri lakini hajafika kwenye kitendo?
Asante. Huyu ndugu yangu anasema imamu mwingine yuko wazito wakati na rukuu, bado hajafika rukuu na watu nyuma hamuoni washafika. Na Mtume anasema katika hadithi, anasema mtu yote anatangulia imamu, Allah atabadilisha sura yake kama punda. Ni hadithi sahihi kwanza. Sawa, madamu watu nyuma hawaoni, hawakusudii wao kutangulia imamu. Shida ni imamu tu, yeye anasema Allahu Akbar bado hajafika. Haubati wao dhambi itakuwa na imamu. Watu msikiti atafute imamu mwingine, au imamu kama mzito takiwa asiseme Allahu Akbar mpaka afike. Na imekuja hadithi Mtume sallam anasema Allahu Akbar inda wakati atakurukuu, inda maana yake kabla. Na Shafi'ia na Hanabila wanasema lazima useme Allah, yani njiani hii lazim takbira unanaye mpaka ufike, yani Allah shafika rukuu akbar. Iko hadithi Anas anasema Mtume sallam ilikuwa anasujudu, sisi bado tumesimama, baadaye anasema Allahu Akbar. Sema naam, imam yuko mzito, na masala hii imekuja namna tofauti. Mtume sallam alikuwa anatoa takbira, bora aseme Allahu Akbar baka amefika, aseme Allahu Akbar, ili watu wasiingie katika dhambi hii ambayo asimtangulie imam. Naam. Naam Sheikh. Salaam alaykum.
Mfano mimi nimepata maradhi, nataka nijue
Daka?
nimepata maradhi, nataka nijue, lakini siwezi kuchukua chombo, lakini hapa niko mke wangu
Hamna shida, maadamu wewe akili yako iko timamu, kumbukumbu upo na huwezi kuchukua wudhu, labda umeparalyze au nini, mke wako anaweza kuchukulia wewe wudhu, hamna shida. Hamna shida. Sasa kwa madhhab Shafi'i mke wako anakugusa huna wudhu. Madhhab Shafi'i. Hii Imam Shafi'i amemtangulia Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Ilikuwa Abdullah bin Umar anaona mke wako kama amekugusa hata bahati mbaya ni wudhu huna. Imam Shafi'i kampata Abdullah bin Umar. Lakini Abdullah bin Abbas kamkhalif Abdullah bin Umar katika masala hii, amwambia kugusa wao. Ibn Umar ametegemea aya katika Qur'ani. Mungu anasema au lamastum nisa, kama mmegusa kina mama, yani wudhu huna, mtajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Sasa Ibn Umar kaelewa lamsu ni kugusa hivi. Ibn Abbas kamwambia hapana, lamsu hapa Mungu anakusudia ni tendo ndoa. Tendo ndoa. Ni hii kauli ni nguvu. Lakini Qur'ani kama unaangalia vizuri, Qur'ani kama anataja kugusa open hivi inakusudia ni jimaa. Kubwa aya mbili tatu. Min qabli an yatamasa fi surati al-Mujadala. Kafara kama mtu amwambia mke wake wewe kama mangu, Mungu katika kafara anasema afunge mwezi Ramadhani mwezi mbili, afunge mwezi mbili mfululizo kabla hawajagusana. Maana yake kwa mwili sio kugusana. Na ingine Mungu anasema kama wewe mwanamume umeacha mwanamke, min qabli an tamassuhunna ma lakum min iddatin ta'tadunaha ma lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. Mungu anasema kama wewe mwanamume umeacha mke na mama, umemfunga ndoa lakini bado hujakutana naye kwa mwili, kisha umeacha, Mungu anasema hakuna ida hapo. Sababu aya imekuja umefunga ndoa hujamgusa, maana yake kwa mwili tena ndoa. Maryam alayhi salam wakati amekuja kwake Jibril kwa sura ya mtu, akasema nini? Inni a'udhu bika arrahmani in kunta taqiya. Qala inna rasula rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar. Sasa mimi ni malaka kutoka Mungu, sio mtu na nia mbaya. Nimekuja kwako wewe Maryam ile ushike mimba. Sasa mimi Tapata wapi mimba na hajanigusa mtu? Anakusudia nini? Tendo la ndoa. Kwa Qur'ani kugusa kama anakusudia mkono, lazima aweke mkono. Katika mwanzo wa surat Al-An'am Mungu anasema walau kana fi qirtasin falamasuhu biaidihim. Kama ilikuwa karatasi Qur'ani hii, hawa watu wamegusa katika mkono wao, kaweka mkono. Hii lams maana yake mkono. Sasa kama mke wako anakuchukua wudhu, wewe unaamini madhhab Shafi'i, wudhu huna, lakini kauli sahih ni mke wako kama amekugusa kwa matamanio au amemgusa wewe kwa matamanio, hapa ni wudhu yako huna, maana toka mbali. Lakini kwa bahati mbaya hivi inshallah hakuna lena Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha amembusu Aisha, mama yetu Aisha na wudhu, kaenda msikitini kasalisha. Na Aisha katika Sahih Muslim anasema Mtume alikuwa anasali katika chumba yake, kila anataka kurukuu anamgusa mguu wake, anakunja yeye mguu wake Aisha, Mtume anasujudu kila mara. Sasa ilikuwa anamgusa na anaendelea kusali. Masala ni khilaf, lakini kama uchukua kauli Shafi'i hatuwezi kuzuia, ni masala khilaf baina ahli ilm, kila mmoja ana ushahidi wake. Kama nimesema sasa, kifupi, inafaa mke wako kuchukulia wewe wudhu kama wewe huwezi kuchukua wudhu. Naam. Naam Sheikh. Swali la mwisho. Naam. Msema watu wengine wana madhehebu tofauti. Vipi kama tuchanganya watu kwa madhehebu?
Katika msikiti mmoja unaswaliwa na imamu, madhehebu yao ni Imam Shafi, lakini sasa kuna maimamu wengine fatwa yake inakuwaje katika msikiti huo mmoja?
Nasema msikiti mmoja watu wana madhehebu tofauti, vipi wengine watakusali na wao sio madhehebu yao Shafi'i. Ndio kwanza nakwambia hili kitu moja. Hii madhehebu sio dini kwanza. Neno madhhab ni Kiarabu. Imekuja katika dhahaba, yadhhabu. Dhahaba maana yake nini? Ameenda. Ameenda njia hii kupita njia hii. Sasa ulama hii usiweke wewe kama dini nne, hakuna dini nne. Mpaka mtu mmoja siku anauliza anasema, Sheikh Abdulqadir, mbona Abubakar na Umar walikuwa madhehebu gani? Mbona Abubakar na Umar madhehebu yao walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuko hai. Atamsikia nani tena? Mtume anaongea, anamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa, wasahaba wengine ilikuwa madhehebu yao na wanafuata Abubakar au Umar au wakubwa. Mara Ibn Abbas kama siku moja kasirika, aqul lakum qala Allah qala taqul qala Abu Bakar qala Umar. Mimi nakwambia Mungu kasema, nyinyi sema kasema Umar au Abubakar. Mimi nakusudia fateni qala Allah, maana kama wanafuata wakubwa wao. Lakini madhehebu nne hii ni madhhab tu, maana wao kila mmoja ametafsiri dini ambayo tunajua sisi umepokea sisi ni nyepesi, lakini sio dini nyingine. Leo wewe huwezi kuelewa tafsiri Qur'ani mpaka upate Abdul Faris. Madhhabu yako Abdul Faris sasa. Lakini Abdul Faris hajaleta dini mpya. Maneno wa Allah ile kutafsiria Kiswahili au Kiarabu hujui. Basi. Na hao madhhabu ulama kila mmoja amejitahidi na mlango wa ijtihadi kwa wazi. Kila mmoja amejitahidi kuletea wao, lakini hakuna mmoja wao anakusudia kuacha kitabu na sunna au njia wa wema wametangulia, haiwezekani. Lakini wanajitahidi wenyewe, wamesema Abu Hanifa kasema, Malik kasema, Shafi kasema, Ahmad bin Hanbal, wote wamesema sisi binadamu kauli yetu usichukue moja kwa moja. Na hao wanakusudia watu ulama, sio mimi na wewe. Na sisi usikizi, kila mmoja ni alim, wanasema wao, kila mmoja anaingia kuogelea bahari ambayo ya ilmu.
Nahnu bashar naqulu qawlan.
Sasa yawm wanarji'u anhu ghad. Mwingine kasema la tuqalliduni wala tuqallidu Malik wala Shafi wa khudhu min haythu akhadna. Imam Shafi anasema idha sahha alhadith fa huwa madhhabi. Wote wanasema sisi binadamu inawezekana kitu tumekosea, tumeghafilika. Kama tuona kauli yetu kana kinyume ya mtume, acheni kauli yetu, fuateni mtume. Hajasema Shafi wala Ahmad bin Hanbal wala Malik wala Abu Hanifa wao wako 100 100. Hapana, wao wanatafsiri dini wa Allah, wamejitahidi. Mimi kisa kila mara nakumbuka Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi. Nakwambia Waislamu, Al-Imam Shafi baka amekufa rahmatullah alayhi, alikuwa anaamini salatul wusta ni al-fajr sio al-asr. Kwa salatul wusta ni al-asr, imekuja hadithi Bukhari na Muslim. Swali kuja Shafi hajaona kweli? Shafi hawezi kuwa anajua kila kitu, yeye binadamu, yeye kama anajua kila kitu basi yeye Mungu, liadhu billah, sio sahihi. Imam Nawawi anasema sisi madhhabu yetu Shafiia salatul wusta ni salatul asr. Pamoja imamu yetu anasema salatul fajri, lakini Imamu Shafi amefundisha sisi, anasema kama mimi nimemkhalifu hadithi ya Mtume na hadithi yuko sahihi, acheni kauli yangu, madhhabi yangu mimi hadithi. Idha sahha alhadithu fa huwa madhhabi. Sasa ulama madhhabu watu wasijalie dini, au ni ulama tu wanafanya sisi tulewe dini nyepesi, kila mmoja akajitahidi, lakini sio sisi tugombana kwa Abu Hanifa, Shafi'i, sio sahihi, sio dini nne. Waislamu takiwa kila mmoja asome, na huwezi kusoma dini mpaka uangalie Bukhari. Hadithi nyingine Bukhari huwezi kuelewa mpaka uangalie Ibn Hajar kutafsiria au Nawawi au ulama wengine kutafsiri, wewe mwenyewe huwezi kuelewa. Sahau umechukua dini ya Allah umeweka kwetu nyepesi, lakini wao hajasema mmoja wao hata mimi ni nabatia mia mia, na wengine walikuwa hakubali mtu amfate wao. Abu Hanifa ni kwanza alikuwa, ama Malik, Shafi, Ahmad Hanbal hao wamefuatana, hao ni mwalimu na wa sheikh, yani Malik ni shekhe mwanafunzi wake Shafi, Shafi ni shekhe mwanafunzi wake Ahmad Hanbal, hao wamefuatana tatu. Lakini khilafu sisi ndogo ndogo asisababishe Uislamu tugombana sisi. Si shida yetu, kitu ndogo tu unafarakisha umma, sio sahihi. Khilafu ipo baina sahaba, imetokea khilafu nyingi sana, mambo ndogo ndogo umevumiliana. Natoa hadithi moja tu na muda inaenda. Abdullah Mas'ud radhiallahu anhu amesali nyuma Uthman bin Affan, wakati Uthman bin Affan alikuwa khalifa wa Uislamu. Uthman bin Affan alikuwa yeye ana rai ijtihada, anasema kama anakuja yeye haja au umra, yeye msafiri kutoka Madina, alikuwa hapunguzi sala, anasala raka kila sala raka nne, dhuhur nne, asr nne. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haji alwadaa alikuwa anapunguza. Sasa Abdullah bin Mas'ud siku moja akasema, dah, mimi nitamani nisali raka mbili ambaye nimesali wa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati haji, na nyuma ya Abu Bakar na nyuma ya Umar, natamani raka mbili ile. Watu wasema, wewe Abdullah Mas'ud, wewe unamkhalifu, unampinga Uthman, lakini mbona unasali nyuma yake? Asema alkhilafu shar, khilafu ni shari. Anatamani raka mbili, lakini hawezi kumkhalifu yeye kiongozi wa umma. Na Uthman alikuwa anaona wanavyo sehemu takatifu, kila raka moja 100,000 thawabu, zidishe thawabu. Amejitahidi hivi, wala ulama wote wamesema kama mtu katika safari ametimia, hajafanya haramu, kaacha yeye ruhusa katimiza, sio haramu. Lakini hii ilikuwa Uthman anafanya, lakini angalia Abdullah Mas'ud haja mkhalif. Janguni mimi nasaha wangu, some dini, usisababishe Uislamu kuleta farqa baina Waislamu. Jitahidi kusanya Uislamu, kuvumiliane, lakini watu hawasome dini yao. Bila kusoma dini itakuwa kama karatasi, inakuja upepo inakupeleka hivi karatasi. Sheikh moja siku moja amesoma ilmu, mwezi kosea nafikiri Ibn Hazm, mwezi kosea. Ibn Hazm ni alim kubwa. Kwa nini amesababisha huyu amesoma ilmu? Yuko msafara na safiri, atakukidhi haja, angalia kibla. Mtume anasema Mtume kakataza wakati unakidhi haja, na Mtume anasema wala tugharib, usema mgongo kibla.
Ama mgongo mmoja kaambia usi
Sasa mimi nimeenda hivi, haifai hivi. Sasa basi nini nisaidie mimi nimelala hivi. Kwanza siku ile kaweka nia asome ilmu, imekuwa imam. Mwingine ndogo ndogo katika Uislamu, dini yetu dini ya amani, dini pana. Na nyingine hadithi moja ulama wakhtalifiana kauli nne, kila mmoja amefahamu tofauti, lakini walikuwa wanapendana, wanaheshimiana. Hivyo Uislamu takiwa pendane, tuheshimiane, tuache farqa. Ndama mwezi asilete farqa. Shetani Ana nguvu sana. Mwezi Ramadhani ndio utukufu, bali sisi tutandae ibada, ni dhikri, ni sala ya Mtume, yani khairi yote tufanye. Tushughulikia mandamo ni moja sio moja. Tushughulikia alafu tarawih siku 11 sio 23. Tunashikana shati mpaka Ramadhani itaondoka kwetu. Tumalize Ramadhani, tumpokee Ramadhani kwa ubishi na tumsindikize kwa kubishana sisi mpaka siku ya Eid. Hii nasaha wangu. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarraqna ba'd tafarruqan ma'idan ma'suma la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. اللهم نسألك الأمن في البلد، والإصلاح في الولد، والعافية في الجسد. اللهم بلغنا رمضان وعنا على صيامه وقيامه يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية، واعتق رقابنا في كل ليلة من لياليه، ورقاب آبائنا وأمهاتنا وذرارينا وزوجاتنا وكل من له حق علينا وكل من عليه حق لنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم هذا الدعاء منك رجاء عليك تكلان، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.